Alright, so si mnajua kwamba Diamond Platnumz pamoja na mtoto wa Tanasha ambaye pia ni mtoto wa Diamond wameshare birthday eh. Sasa katika ile siku ya kusherehekea party kwa ajili ya mtoto, of course Diamond hajafanya party kwa ajili ya birthday yake, isipokuwa amemfanyia mtoto wake huyu party. Maneno yamekuwa ni mengi sana, kila mtu anaandika la kwake uko kwenye mablog na kwenye page za udaku za Instagram, wakiwa wanasema kwamba Zuchu akae kitaalamu kwa sababu Tanasha inaonekana design kama ndo anakubalika hivi kwenye familia, halafu wanamtafutia sababu Zuchu ili aweze kuondoka kwa sababu baby mama ametoka zake Kenya mpaka Tanzania kwa ajili ya kuja kumleta mtoto kusherehekea birthday pamoja na baba yake. Sasa leo tutapitia katika sherehe nzima mwanzo mwisho ilivyokuwa, sherehe ya party ya mtoto wa Diamond Platnumz ambavyo amesherehekea na watoto wenzie pamoja na baba yake kwa ujumla. Sasa kupitia Insta story ya Diamond Platnumz ameshare na sisi matukio mbalimbali kuhusiana na sherehe hiyo ya mtoto wake.
Come here, look at me. Come on, handsome. You know. Come on, boy. You a pretty boy. Come on, bro. What's good? Say hi, say hi, everybody. Say hi, Jay Vanny. Hey, Vanny boy, where you at? We having fun here with Jay Vanny. You know, streaming out here. Tupige picha na Ah, Tosi hata kuonekana. Whoa, za mafeso ile toto ya Tosi, toto Vanny Boy, toto ya SM Platinum, toto Liza namuona pale, ile pale nani? Toto ya Tale. Huyu hapa toto Queen Lane. Sasa ni watoto hapa, tusha kusema kwamba wana enjoy, wanakufurahi. Leo ni siku yao.
Okay, so hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa katika kusherehekea hiyo birthday, lakini pia ilikatwa keki bwana. I say keki moja hatari sana.
Happy birthday to you. Kata keki. Eh? Haya, kata keki tule. Eh, mbona kwenye kata keki hatujaimba jamani? Eh? Kata keki tule. Kata keki tule wote. Kata keki tule. Asiyeimba ali, asiyeimba ali keki, asiyeimba ali. Woohoo! Yes.
Sasa kama mnavyoona baba na mama wako pamoja kwa ajili ya kusherehekea birthday party ya mtoto. Najua hii video clip itatrendi sana na watu watakuwa wakimuhusisha sana Zuchu. Wakati Diamond Platnumz tunajua kwamba ana baby mama wengi tu, watatu mpaka sasa hivi ambao tunawafahamu. Tunasikia kuna mwingine ambaye hajawahi kuwekwa public wala hatumjui, ila waga hazungumziwi kabisa yani. Kwa hiyo hawa tunawajua wote, anaishi nao vizuri sana, ana co-parenting vizuri sana, isipokuwa Hamisa Mobetto tu ndo hatuoni hizi heka heka. Sasa kwanza mpaka sasa hivi tayari hii clip ishaanza kutrend sana, watu wakiwa wanazungumza, kila mmoja anazungumza la kwake, mwingine anakuambia ehe, kimeumana, Zuchu yuko wapi? Na hata ukiangalia kwenye hii birthday pia Zuchu hajaja kusherehekea birthday ya mtoto bwana wa bebe wake, amewaacha wenyewe. Naseeb Junior akisherehekea na baba mtu, wamekata keki pamoja kwa sababu ni birthday yao wote.
What's good? How you doing?
Lola.
Eh bana, katoto kazuri kweli rafiki. Eh bana, huyu ni uozo kabisa bana. Yaani ni bicho wa dadi. Hapo nataka kuogelea tu haraka. You want to swim?
Zuchu bana, siku za hivi karibuni alinukuliwa akiandika comment akisema kwamba yeye yuko zake single na maisha yake yanaendelea. Hii ilikuwa ni baada ya moja kati ya mashabiki kuweza kucomment pale na kuandika kwamba bana, umesikia huko Chibu yuko na magoma mapya, akasema it's okay kwa sababu mimi sio mtu wangu. Sasa hapa design kama wanaendelea kutuchanganya hivi, yani wanataka kuwachanganya raia, unaambiwa wakitaka kukuelewa confuse tena, ndicho ambacho Zuchu na Diamond Platnumz wanakifanya. Na kitu kingine Watu wengi pia wakifahamu ni kwamba Diamond alishasemaga kwamba mziki ni strategies, na kitu gani basi utakifanya ili kuweza kupata watu wa kukufuatilia. Maanake mziki sio kujua kuimba, maana ingekuwa mziki kujua kuimba Ruby angekuwa mtu hatari sana mpaka sasa hivi, lakini strategies ni zipi unazozitumia? So Diamond yeye mara nyingi amekuwa akitumia kiki, so msishangae kuona kwamba anafanya haya yote ili aweze kupata attention ya Watanzania kama ambavyo tumezoea kuona. So unaweza kukuta hapa anakaa Diamond, anakaa Zuchu. Okay, so this time tutafanya 1 2 3, atakuja Tanasha, kitaenda kitarudi, so watatrend kwenye Instagram na kazi zao zitazidi kwenda mjini. Sasa sisi tunabaki kubishana tu kwenye mitandao ya kijamii, alafu wenzetu wanaendelea kuingiza hela zaidi huko Boomplay, wanazidi kuingiza hela YouTube. Hiyo ndio inaitwa strategy ya biashara ya mziki, na hiyo ni lugha ya strategy kwa upande wa Diamond Platnumz.
Nani
Zuchu muda wote yuko busy zake na kazi, hana habari kabisa na masuala ya kufanya mambo yasiyoeleweka. Yuko busy sana na kazi, na ili kazi ziweze kwenda basi haina budi kutokea mambo ambayo yanaendelea kutokea. Akisema endekeze mapenzi basi utajikuta wanaharibu kazi kabisa. Kwa hiyo kwa kuwa sasa hivi ni matured na ameelewa assignment, basi mambo yanazidi kuwa mazuri.
meshaandika na sianguki,
Ameshasema anguki na haanguki kweli, kwa sababu Mungu ameshaandika. So kama yeye ni wa Diamond Platnumz basi itabaki kwa hivyo na atabaki kuwa hapo, na kama sio kwake afanye afanyavyo lazima atachomoka tu. So anaamini katika Mungu na anaamini kwamba kama fungu lake lipo basi lipo, na kama ni fungu la kukosa basi atalikosa. Huyo ndio Zuchu bana, mtoto ambaye anamjua Mungu kweli kweli. Ukitaka kuamini kwamba Zuchu ni mtu wa Mungu, wewe angalia tu mwezi wa Ramadhan, uaga akaunti yake Instagram haipostiwi, na picha ambazo hazina maadili mara nyingi waga anazi achieve, yani hazionekani kwenye ukurasa wa Instagram, alafu anaanza kuvaa majuba, ushungi, mabaibui na nguo zote zenye kujistiri mwili. Sijajua tuwapatie muda gani watu hawa bwana, lakini mimi ninachoelewa ni kwamba Mungu atasimama na wao. Labda tusubirie kuona hata ndoa, kwa sababu Diamond sio mtu wa kutulia sana kwenye mahusiano, lakini tangu awe na Zuchu nyi wenyewe mmeona jinsi alivyotulia. Okay.
Wewe Diamond, wewe utaua watu wewe Diamond. Zuchu wewe Zuchu. Mganga wako umemtoa wapi Zuchu?
Aristote naye yuko makini sana na kazi yake bwana ya kusherehesha, kazi ya kuhakikisha watu wana enjoy katika hizo videos ambazo amekuwa akizichukua na kuwasifia wasanii ambao wanakuwa nao at the moment.
tapata cha kunisemea, akili tazunguka zunguka.
So kitu kingine ambacho kinampatia thamani kubwa sana Zuchu ni kwa sababu pia anasaidia kuingia hela ama anaingiza hela pia kwenye kampuni. That's why Diamond Platnumz inabidi hata kama amemchoka hataki kuendelea kuwa naye, lakini inabidi somehow aweze kumkeep hapo kwa sababu anaingiza hela, anafanya kazi, anapendwa, ana fame. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo Diamond itakuwa ni ngumu kidogo kuweza kumtema Zuchu mazima kwa sababu ni asset iko pale. Hatari sana. Ushai kuona msanii anachukuliwa kwenda shopping na bosi wake wewe? Hii ilikuwa ni kipindi kile kabla mambo hayajawa hadharani sana, so akawa anajitahidi kutuaminisha bila kutia neno kwamba wako kwenye mahusiano, lakini walikuwa wanajitahidi kutuaminisha kwamba wako wana date, yani wanataka wafanye kitu ambacho muelewe bila wao kutamka ili wapate kutrendi. And of course wamefanikiwa jamani. Au je, mnaonaje? Anyway guys, mimi sina la ziada na tunamtakia happy birthday Diamond Platnumz, happy birthday mtoto wa Tanasha. Zuchu, piga moyo konde mama, baba.